Sasa nipangue nini? Na mimi nikiona ujinga inafanyika napangua nini?
Acha wewe na nikuulize VJ. Hapana, acha nikuulize VJ. God, senye God anatubless tunafaa tukue divided ama tunafaa kuwa united?
Napangwa na naona ujinga. Na sasa nikwambie, why you being united with?
Nijibu hiyo swali.
Are you uniting with snitches? Unajua pia unafaa unajua ni nani una unite na yeye. Wewe pande yako fanya, nakwambiaje? Mimi mwenyewe kibinafsi, mimi najua vile tunakaa.
Aya, wacha tu unite hivi. Mimi, wewe
Mimi nikisikia huyu mjamaa, mimi najua vile ana react tukiwa na yeye. Unacheki charge? Mimi najua mtu naongelea, sawa?
na Mad G, sasa tumekuwa sewa bigi, tuongee tu ukweli, tumekuwa sewa bigi.
Na ina mambo.
Sasa wewe unaweza fanya mziki yako uende home, si lazima ushinde mna hang out na Mad G chini meka.
Ya flat ilianzia wapi?
Flat ilianzia wapi? Tubonge sasa.
Mimi ndo alianza flat juu. Unaona kama mimi vile niko kwa interview saa hii.
Kwanza nataka nikuingililie hapo.
Unaona mimi kuna ujinga siwezi ongea hapa kwa interview kuhusu mtu. Yeye ameenda ameitwa wapi? Ameitwa sijui ilikuwa FM gani? Ama fala nitangadi mimi kwa station yao nikakata kue.
Kuenda.
Maji kwenda huko anaenda kunibanja kabla ajibanje na jisukume na muziki yake. Anaenda kubanja.
Alibanja akasema nini?
Eh?
Alibanja akasema nini?
Yaani kwa hizo mambo zangu tena za kindani ndani kana dai kujifanya mrazi anaanza kunibanja. Hizo
Bangu pale Wakudumu. How did it come to be?
unasemaje?
Umesema umeanzisha ni nini ili come up kwa mind and how did it end up mkakuwa watatu? Juu kulikuwa wewe, Madam Kichuni na Mad G. Ilifikaje mkakuwa the three of you? Because wewe ulianza kuimba solo.
Kichuni man. Kichuni tumechop naye.
Okay.
Maji tumepata naye street amekuwa arif. Bado mimi ndo nilimfanya akajua bado na Kichuni nini nini. Sasa unajua hata Mades. Sasa Mades tulipata naye kali alikuwa anapiga muziki na Red Eye. Tukapata ko nini nini yako kivyake bado. Sasa Maji kusikia vile bado watu wanaroga roga nini. Mades bado akasuggest bado inaweza kuwa tunaweza kuwa kigroup unacheki.
So that is how the group was formed. And then after mumetengeneza group, God akawa bless. Tukapatana na watu kama KasaBoss, tukaanza kupiga project. God akawapatia one of your biggest song right now in the media, inaitwa Heavyweight. Umetuambia venye ilikuja, wewe ndio ulianzisha chorus and everything. Ukapotea sasa. Wanasema after ulipata do uliwahepa. Mbona wewe ndio unasikia wewe ndio unafanya muziki iendelee juu sasa wewe upatikani kurecord. Na ukipatikana unasumbua, unawaambia kwa studio wewe unafanya muziki for fun. Wakidhani ni mchezo, wanakupata on TikTok umesema wewe muziki for you is for fun.
Wapi?
What is going on? Why you the three of you mbona hamuyuko pamoja mkiwork on projects? Before niingilie story yako na Mad G, before niingilie nawe Kichuni, wewe kama the head pale kwa Wakudumu, mbona hamuyuko watatu?
Sema tu maisha zikuanga bado. Natoka katisia najua mambo mbili tatu. Unacheki? Bado unajua Mbogile ina manager unacheki. Sasa ni bado maisha bado kwa ndio sasa issue inakuwa ni ngumu bado.
Lakini mimi sasa leo kwa hii podcast na kupiga live live.
Hakuna mtu mwenye
VJ, mumeanzisha group. You are all struggling to make music, right? Ni ngumu, nakumbuka tukiwa na wewe audio hazifanyiki, video hazifanyiki, ni ngumu sana. Then God ame bless, we can do this music. Why you as the leader huku make sure your music imeendelea? Because wase wengi unajua, mi tulikuwa tunatembea na wewe, niko Kayole, naulizwa, naambiwa. By the way, do you know streets mlikuwa mmezisweep na Heavyweight in a big way that I think Heavyweight gave you a big name sana. Na ile ya kwanza ile fulani mlikuwa mmepigaga amevaa ile nini ya red, yenye ulikuwa umepigaga ile nini fulani ya red.
Warazi.
Warazi. It gave you street cred kwa streets. Mimi nilikuwa Kayole naambiwa, wale vijana ni wabaya wa kudumu. And sasa God amekubless. Why didn't you play a role to make sure that now the audios zinaendelea, videos zinaendelea, because it's also a source of life, income kwa life. What happened on your end, not on them, as much as mlikosana? You have a role as a leader in your own ways and capabilities.
So communication ilikuja saa communication ilibaki hakuna mtu anabanja na mtu mwingine unacheki. Lack of communication. Watu wapatani bado, watu wako na anga, hivyo tu.
Nani alikuwa naanga, wewe ama?
Sema kila mtu tu ako na anga jo.
Wewe najua una jaa mingi. Vije. Wacha mimi nawajua. Wewe najua upendi upuzi number 1. Ikianza hata sasa ningekuanzia upuzi hapa tunaweza kosana nawe. That's you, I know you.
Mad G pia yeye anakasirikanga kidogo. Kichuni ndio naonanga ako 50-50. Yeye ina depend na venye nyinyi wote wawili mko. So basi inamaanisha the problem was between VJ and Mad G. Nyinyi ndio nyinyi wote mlikuwa mastaa, ikakuwa mtoshei pale pamoja. Enyewe VJ ulikuwa majuu ya ukweli. Ulikuwa majuu ya ukweli. Umeenda group of schools, sasa hiyo uongei. Unajua hata kwa mtandao na kuona na uongei. Sasa usipoongea na mimi VJ, what next?
Asi mimi nabanja na yeye.
But uniambii kati ya wewe na
Simkubali basi nichukue tenje, cheki, acha nichukue tenje moja hapa alafu.
Hapana, kaa hapo. Mad G yako wapi?
Wale nadungiwa tenje.
Unapigwa tenje kidogo.
Mingi mingi eh. Moja tu dakika moja.
Moja alafu kuja sasa chukua tenje ukaa haraka haraka.
Game.
Haya, sasa so hapo ni Wakudumu bado iko? Naona okay, obviously iko, but now mkoaje wewe? Hebu tuambie relationship yako na Mad G sasa, tuende personal. Wewe na Mad G. How is your relationship with Mad G?
Hajakuwa tukibanja, kuna mambo mingi, mimi sijamedi na yeye.
There was some online tension. Kuna ile time yenye ilikuwa Mad G sijui alisema nini kwa mziki yake. There is something he said on his music.
So unasikia flat ilianzia wapi?
Flat ilianzia wapi? Tubonge sasa.
Ndio alianza flat juu. Unaona kama mimi vile niko kwa interview saa hii.
Kwanza nataka nikuingililie hapo.
Unaona mimi kuna ujinga siwezi ongea hapa kwa interview kuhusu mtu. Yeye ameenda ameitwa wapi? Ameitwa sijui ilikuwa FM gani? Ama fala nitangadi mimi kwa station yao nikakata kue.
Kuenda.
Maji kwenda huko anaenda kunibanja kabla ajibanje na jisukume na muziki yake. Anaenda kubanja.
Alibanja akasema nini?
Eh?
Alibanja akasema nini?
Yaani kwa hizo mambo zangu tena za kindani ndani kana dai kujifanya mrazi anaanza kunibanja. Hizo haziwezi.
Anaanza kusema vitu zako.
Eh, yanafaambia majamaa kitu iko.
Nini alisema yenye ilikuuma?
Vitu zangu tu za maeria tu, vitu zingine tu bado haziwezi tu.
Vitu gani alisema yenye ilikuudhi?
Ukisikia tu hiyo interview utasikia mzuri tu mtu anabanja.
Utasikia. And wewe after hapo what did you do?
Mimi sikuongea sana, mimi tulimshoni. Ya banje tu, ya elevate na maisha yake na shughulike na liviti yake juu. Na kwanza kali kwa ameenda interview. Afai kufocus na riba zangu kwanza, unacheki?
Alafu after hapo
Juu mtu ndakuja tena muuliza riba zangu, wewe ni mblei na nataka kumsoma.
ni ukweli.
Na mimi juu ameshindwa kuniuliza. Sasa mbona tumeweka shortcut? Yaani yeye ni wa gang, unacheki?
But sasa
Ya kumedi kama mtu wa gang.
So wewe ulikasirika hapo pale yenye ali expose vitu za gang nje.
Yeye anaanza kumedi, afu tena pia anaongea tena nikako na mambo, unacheki? Eh, hizo ziezi zawe.
But pia wewe kwa mtandao ulimwambia kama si ngoma yako. Okay, si ngoma yako, kama si kukutaja wewe and your wife Diana kwa ngoma, angekuwa pali yako. Si wewe unasema kama si wewe angekuwa anajulikana juu video zili trend, pia wewe ulienda mtandao.
Wewe juaje? Acha hata hivyo. Kitu tu iko ni kasi mimi kuna wakudumu.
Ni ukweli because mko three of you, wewe ukitoka au wengine sasa hawayuko, haitakuwa wa kudumu tena.
Hivyo tu. Ndio mnasemaje, si mimi ndo wakudumu.
Wewe ndio wa kudumu.
Mimi ndo WTF. I founded the group, si ndio? Na mimi sikuwa na intention ya kudhigiza mtu yote. Unaweza uliza producer, muulize. Nachekiaje mimi hata tukianza ukiona ngadi unaona vile mimi niko najituma ngadi kupiga madebe, sawa? Mimi si mblei na unajua kusoma mtu ni rahisi.
Sure.
Bado kuna vitu mingi siwezi banja hapa kuhusu chaji.
Obviously.
Unacheki?
Tunaongea za kimziki tu.
Eh, una riba siwezi banja. Mimi na ngam.
But wewe ulimsikilia wivu venye alianza kutoa mabanga na after banga.
Eh, wapi?
Sasa hii ni ile kitu yenye nakwambia street inasema, because kuna mtu ashainiuliza hivi, VJ anasikia vibaya juu boys anaangusha bangers after bangers.
Oh, kuna mtu anasema hivyo? Eh. Lakini wewe nikuulize, wewe unaona ni ukweli?
VJ wewe ndio unajibu maswali.
Wewe unajua na ndo kimirista, mimi unajua huyu mjamaa hizi niambia kitu kimirista na mimi siwezi shindana naye juu.
But mkiwa pamoja mlikuwa mnafanya kitu moja complete.
Na ndio hiyo ndio nakushoaje.
Na wewe kuna mtu aliniambia kwa ndani hautaki kupangwa na nini inaitwaje na Mad G, na Mad G ndio ni kama ndio head wa ile group, because wewe ukiacha Mad G apange kazi, unanielewa, kazi itapangika na hutaki kupangwa hiyo kazi.
Unaona? Yako kumedinami haya cheki. Sasa ndio hiyo cheki, ona. Bas. Bas. Cheki. Sikia chaji sasa. Wewe nikuulizaje ndio hiyo. Sasa usikiaje? Si ajipange basi na pige shughuli yake.
Hapana, mi semi aje.
Kwani rada ni gani?
Sasa hivyo ndio bas.
Yeye ni mbuda.
Sasa hivyo
Kila mtu apige shughuli yake. Unajuaje mimi hata sina mambo.
ndio ulikuwa unaongea.
Ah, sasa usikiaje?
Hivyo ndio ulikuwa unaongea, naambiwa.
Haina ngori, mimi nimebanja lakini wewe nakuulizaje? Hivi ndio iko.
Sasa nipangue nini? Na mimi nikiona ujinga inafanyika napangua nini?
Acha wewe na nikuulize VJ. Hapana, acha nikuulize VJ. God, senye God anatubless tunafaa tukue divided ama tunafaa kuwa united?
Napangua na naona ujinga. Na sasa nikwambie, why you being united with?
Nijibu hiyo swali.
Are you uniting with snitches? Unajua pia unafaa unajua ni nani una unite na yeye. Wewe pande yako fanya, nakwambiaje? Mimi mwenyewe kibinafsi, mimi najua vile tunakaa.
Aya, wacha tu unite hivi. Mimi, wewe
Mimi nikisikia huyu jamaa, mimi najua vile ana react tukiwa na yeye. Unacheki charge? Mimi najua mtu naongelea, sawa?
na Mad G, sasa tumekuwa sewa bigi, tuongee tu ukweli, tumekuwa sewa bigi.
Na ina mambo.
Sasa wewe unaweza fanya mziki yako uende home, si lazima ushinde mna hang out na Mad G chini meka. Mad G anaweza fanya mziki na wewe naende kwake, si lazima ashinde na wewe. Kichuni anaweza fanya mziki na wewe na ashinde.
Lakini kuulize.
Kama Wakadinali washindangi pamoja, washaisema waupatana tu studio, wanapiga mziki, wakishapiga mziki wanaenda. Right? Wewe enda ukae na mtu wako mwingine, mtu wake, mtu wake, juu mkishinda pamoja mtakosana.
Lakini wejuaje? Tebu nikuulize, tebu ujiulize, unaongelelea jeshi gani saa hii?
Wakudumu, mimi naongelesha ile watu
Sasa hiyo jina inamaanisha nini?
mnadumu.
Angalia tu hiyo jina, alafu banja.
But VJ, sijui kama una get sense yangu. Sense yangu ni, na mimi nakuletea from the streets. This is Street Creed Podcast.
Sasa nakwambia nani wa sita ananiambia ujinga, mtu fulani ako na wivu.
Mimi niko streets. Na si unaweza samea mtu.
Namsamea cheki. Sasa mtu fulani mblena ako na wivu, mimi sijaingilia shughuli ya mtu. Upate ati mtu amemedi hivi area yake, kijana fulani mdogo amekosa shughuli yake, ashamedi na mimi.
Wewe unajua sasa tunafaa kwa tunaenda kuperform wapi?
Anamedi anamedi na nani kwanza?
Hata mimi nimeanza kukatch.
Kabla amedi na life yake.
Naanza kukatch sasa juu sasa tunafaa kwa tunapiga mashow wapi? Hebu imagine Heavyweight tukiwa stage Kisumu na tune zingine zingine.
Sasa Kisumu ni kwani nimeshapiga huko stage zote.
Hatutoke hapo na juu umepiga huko, nasema stage kubwa zaidi. You have the capability.
Mimi sasa unaniambiaje? Na perform Paris, unacheki?
Tumejaza KICC.
Achana na mambo za mimi nafa unaniambia na perform Paris. Na perform Russia, unacheki?
So kuperform hapa Kenya hutaki? Si obviously unafaa uanze kudance at home.
Ona Kenya tuna perform saa yote. Kenya ni homeland.
Mimi niko na request.
Huku ni homeland.
Mimi niko na request.
Tunaweza enda mahali popote saa zote.
Mimi niko na request.
Tunaweza piga show saa zote.
Niko na request Wakudumu. Kila mtu afanye kazi kivyake vile mlikuwa mnaendelea, lakini tukuje tupige project ya kazi.
Sasa nikuulize aje buda? Shughuli ni gani hapa kuhusu Wakudumu?
Kichuni ako hapa, Mad G ako hapa na wewe uko hapa. Nyinyi watatu tukipiga hivi, mimi niko sure within one year na tupige project vizuri.
Yeah.
Mimi niko sure tunaweza enda mbali. Wewe najua uko, kila mtu ako sawa kivyake. But tukikuja pamoja for the culture of music bro. Unadhani ni watu wangapi wamegrow wakiimba ngoma zako? Ni wangapi uko streets?
Nakwambiaje? Mimi hata siongei sana kujihusu.
Hiyo story umesema uongee, uendelee.
You tell me what's your mind in this?
Mimi kenye naweza, my main goal ni can we do music together as Wakudumu? Because there's a day nakumbuka tulikuwa tunafanya kazi poa. I have those pictures, I have those videos. Na wewe unajua niko nazo. Kuna time nimetengeneza space kwa hao yangu, tukikuja kufanya ile tukishika mic tukifanya freestyle. Na tulikuwa na dreams. Na sasa tunaweza fanya muziki. Tupige tu hiyo kazi. Think about it.
Sawa, hao jamaa wanasemaje?
Watu wanasemaje? Watu mnasema yes. Yes, unasikia kila mtu anasema bana Wakudumu warudi. Kasa unaongea sana. Okay. Nimeacha kuongea basi. Watu wanasema naongea sana.
Cha kwanza ni
Umedi ukaa. A lot of people are saying inspiration, lakini nice. Ama nini? Na sina bonga sense. Iko sawa sana because a lot of people hapa wanadai that is what they want.
But no customer unaelewa?
Na get.
Yeah, so just don't leave that part.
Okay.
Sawa?
Sawa. Acha niletee kwanza hapa kidogo ndio mwenye msee mwenye ako huko asishindwe nasoma vitu zinatoka wapi. Si ndio mkubwa? Asione niko hii side ya huku. So from hapo utakuwa unajibu zenye unaweza na tutakuwa tunasikiza zenye tunasikia. So ndio tusikie tu kidogo. We, watu wameniingililia, si uko na mafans? Hawapendi ujinga. Ama ni ule. Ule ndio najua anakuwa right hand man. So kuna wasee wanasema kitu kama hii, lakini tu KasaBoss anataka venye atatoa 34 kwa system. 34 ni nani? Sasa mimi natoa kweli nikileta VJ afanye mziki Natoa 34 kwa system. 34. Who is 34? Kwa comment section niambieni 34 ni nani? Unajua mtu anaitwa 34?
Sijui 34 nani.
Kwa system. Alafu kuna
System gani hiyo?
watu wanasema kweli, watu wana accept wanasema kweli. Kuna wase wanasema lakini KasaBoss unajifanyia Kofi Annan. Hapo ndio umenichekelea. Adidi umekubali najifanya Kofi Annan. Sasa kuna mmoja ameniambia, huyu amenitukana, wewe ni fala sana, huyu ni fan wako sana na hataki mambo ya watu wengi, ni wewe tu. Achana na VJ. Kasa unaongea sana. Ngoma gani? Kasa unaongea sana bana, Wakudumu warudi. Okay, thank you, hiyo ni wangu. Yes, anafanya music. Ngoma gani zake? Huyo hajui ngoma za zenye mmefanya na wase wengine, anajua tu zako. Kasa VJ ako poa. Watu ni kama wako saidi yako. Ni nini sijui yenye wao wanajua. Inspiration yangu huyo boys, Wakudumu warudi bana jo, lakini Wakudumu ni Wakudumu. Huyo sasa ni rafiki yako huyo. Unaongea kuliko mwenye interview. Nani amwambia ni interview nyinyi? Wewe VJ, hebu ambie hujakaa interview, tuko podcast.
Go podcast jo.
Tuko podcast wewe unakaa wewe basi wewe unakaa ni mtu fala huyu. Sikuwe fala, imeandikwa podcast. Podcast ni wasi watu wanabonga na mpatia kenye mimi na feel ananiambia. Kabisa Patelo. Tunataka Wakudumu for the culture of music. Woye Patelo aki, discipline first. Ambia VJ nimesota Nicole. Wewe VJ si nini bank, Wakudumu siku zote. Maurugwash wanamdis. Wakudumu warudi banajo. Mnadisiana na kina Maurugwash kwani? But then what is wrong with you, Maurugwash na Toxic Lyrikali? Hebu tufungulie leo mara moja roho.
Nani ungwashe na toothpick.
Before ni Street Creed podcast guys. So anyway, before tuende kwa hiyo story, nilikuwa nasema wase wengi wamesema uko poa venye uko. Wase wengine wameniambia naongea sana. Watu wengi wameniambia niache kujifanya Kofi Annan. VJ afanye kenye atafanya. I was just airing what a few people wenye nimemeet kwa street walikuwa wananiambia, but I think tawacha kila mtu afanye kenye anataka kufanya. Now.